Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwa jina naitwa mtumishi wa Mungu Godfrey Mwalongo, napatikana katika huduma ya Emmanuel Ministry. Leo tena kwa somo inahusu ndoto. Nini maana ya ndoto na tafsiri zake kibiblia? Ndoto ni lango ambalo Mwenyezi Mungu amemwekea mwanadamu yote anaishi hapa chini ya jua, ili Mungu apate kuingia kwake na kumfundisha kanuni, taratibu na sheria zake, ili Mungu apate kumwokoa yeye na wengine. Usidharau ndoto. Wengi wamedharau ndoto, hata zimewaletea fadhaa na mahangaiko mengi. Ndoto Mungu anakuonya, anakujulisha mambo yale yatakayokupata baadaye, ili Mungu apate kuokoa wewe na wengine, ili Mungu apate kuokoa wewe na wewe uombee na wengine. Leo tena tunajifunza somo linahusu ndoto. Ukiota ndoto unapigwa na mwiko. Mwiko huu tunatumia kupikia chakula, mwiko unayetumika kupikia chakula tokea enzi na enzi, unapigwa na mwiko au unaona mwiko pahali, unauona mwiko. Huo nimeota ndoto na uona mwiko pahali, au kuna mtu ananipiga na mwiko, unaona mwiko. Maana yake nini kibiblia? Mungu anakujulisha nini? Mungu anakujulisha, unajulishwa kuna msimu umeingia ambayo kuna adhabu unapitia inayohusu wewe kuvunja taratibu fulani zilizowekwa tangia kuzaliwa kwako na waliokutangulia. Sio yeye Mungu anakujulisha ukiona unapigwa na mwiko, ukiona unapigwa na mwanga au unapigwa na taa, hiyo unajulishwa ni Mungu anakuonya, ni Mungu anakuonya, tazama mbele, kuna jambo unataka kukosea kuhusu Mungu. Maana yake Mungu anasema yeye ni taa na mwanga njia zetu, linatumulikia pote tunapita. Neno la Mungu ni taa. Ukiota ndoto unapigwa na taa au mwanga, sio mwiko. Mambo ya Mungu huwezi kuota unapigwa na mwiko au unaona mwiko mbele. Unajulishwa kwamba uwe na tahadhari, uwe mwangalifu, kuna mambo ambaye utayakosea waliokutangulia katika mila na desturi za kwenu. Unataka kwenda kukosea au unakosea, itakusababishia kupitia adhabu. Unavunja miko yenu. Maana yake nini sasa? Unatakiwa umjue Mungu, ndipo ujue kabisa kwamba unahitajika urudi kwa Mungu ili hiyo miko iachane na wewe, miko iachane na wewe. Usifanye nini? Miko hiyo inakuzuia wewe kufanya vitu vingi, kama kwenda kupata mali, kupata miko. Kama kuna waliokutangulia waliweka miko au taratibu kwamba kwenye kabila letu au kwenye koo letu uruhusi kumilikiwa mali, uruhusi kumiliki vitu vizuri, uruhusi kwenda mjini, uruhusi kula mafuta au vitu vinono, uruhusiwi kufanya maendeleo. Ukiota ndoto unaona mwiko au unaona mahali wapi kwenye biashara yako, kwenye ofisi yako. Kuna wengine waliokiwa kabisa hawataajiriwa kazi, anakwenda kazini anakutana na mwiko au anapigwa na mwiko. Kuna mila au miko zinakuandama ambazo walifanya wale waliokutangulia. Wapi? Unatakiwa kumkiri Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kuondokane na miko au taratibu na mila hizo zinazokufutia upitie mambo magumu. Usile hichi, usiguse hichi, usioe mwanamke kabila fulani. Miko. Ukioa utakuta ndoto, unaota ndoto unaona miko au mwiko au unapigwa na mwiko. Usifanikiwe, usipate mambo mazuri, unapigwa na mwiko. Kutoka kwa miko au miungu na madhabahu za miungu waliozitumikia waliokutangulia. Ukisoma katika kitabu cha Hesabu 25 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasemaje juu ya miko? Hesabu 25 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasemaje? Juu kuvunja taratibu fulani. Waisraeli walipofika huko Shitimu, wanaume walianza kuzini na wanawake wa Moabu. Wanawake hao waliwaalika Waisraeli washiriki matambiko waliotambikia miungu yao, na Waisraeli wakala na chakula na kuiabudu miungu yao. Hao wenyeji wa huo mji walikokuwa wanaenda Waisraeli. Ndivyo Waisraeli walivyojiunga na Mungu Baali Peori, naye hasira ya Mwenyezi Mungu ikawaka dhidi yao. Basi Mwenyezi Mungu akamwambia Mose, wachukue viongozi wote wa Israeli uwanyonge mbele yangu juani, ili ghadhabu yangu dhidi yenu ipite. Mose akawaambia waamuzi wa Israeli, kila mmoja wenu amue mtu yoyote miongoni mwenu ambaye amejiunga na Mungu Baali Peori, amejiunga na miko ya madhabahu zingine zisizo za Mungu. Nimekuambia kwa Mungu utaona miko, utaona nuru, taa. Yesu ni nuru na taa na mwanga njia zetu, na hapo peta pita inakupiga usoni, ndio unaonywa. Kuna taratibu za Mungu usizikosee, ili yeye ni kiongozi, yeye ni nuru, yeye ni mwanga wa njia zako. Mungu anakupenda, ndio maana nakujulisha haya. Waisraeli walianza kujiunga na miungu na madhabahu zingine zisizomjua Mungu, ndipo walipoanza kupitishiwa adhabu. Nimekuambia unaota ndoto, unaona mwiko, unapigwa na mwiko au unaona mwiko pale, kuvunja taratibu na kanuni ambazo walizitumikia waliokutangulia miaka na karne. Unaweza kukuta kuna mzee wako alitega sehemu kitu au aliweka sehemu kitu. Wewe ukipita hizo sehemu, kabla hujapita, Mungu anakujulisha kuna miko iliwekwa sehemu hiyo, njia Kabila lenu au watu wako au familia yenu hamtakiwi kupita. Ukipita unalipukiwa, maana ni bomu hilo lilitegwa. Asante kwa kunisikiliza. Hata wakati mwingine utakapoonana tena, Mwenyezi Mungu akitujalia, uwe na wakati mwema. Usiache kusubscribe kwenye alama ya kengele kwenye simu yako, bonyeza kitufe hayo. Mungu anayekujulisha anataka kuokoa. Nimekuambia ukimkiri Yesu kwenye chako Bwana na Mwokozi maisha yako utaokoka na adhabu na miko yote inayokufuatilia ili kukupiga. Unaishi mjini, unaishi kazini kwako, lakini unaona mwiko, unaona mwiko, unaona mwiko. Nani aliongea kwenye wale waliokutangulia kwamba uruhusi kwenda mjini, uruhusi kula vinono, uruhusi kuwa mwanamke wa kabila hili, uruhusi kuoana mwanamume wa kabila hili, uruhusiwi kuwa ofisini, kuajiriwa ofisini, hata kwenda mjini tu iliwekwa miko, unapigwa na mwiko. Kwa nini uko kwenye wadhifa mzuri au kwenye sehemu unaota mwiko, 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 mwiko? Mungu anakuwazia mema. Asante kwa kunisikiliza. Mwenyezi Mungu akitujalia hata tutakapoonana tena, uwe na wakati mwema. Amen.